Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Jafari Chege atafuatiwa na Mheshimiwa Michael Mwakamo. Mheshimiwa George Mwenisongole ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Awali ya yote, kwanza nianze na mimi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi kusimama ndani ya Bunge na mimi kutoa maoni yangu juu ya taarifa tatu za kamati zilizowakilishwa katika bunge lako. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kudumisha utulivu, amani, lakini pia kwa kujituma na kuhakikisha kwamba fedha za miradi ya maendeleo zinakuja kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kumpongeza mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali kwa maana CAG pamoja na ofisi yake kwa uzalendo wake mkuu na namna ambavyo anawajibika kuhakikisha angalau anadumisha na kurudisha uzalendo na uimara katika fedha ya serikali kwenye miradi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Bunge atakubaliana kwamba ofisi ya CAG kama mdhibiti wa hesabu za serikali ametimiza wajibu wake. Mbele yetu sisi tunao mtego, sisi kama bunge la watunga sheria, ambao kimsingi yanayokwenda kukaguliwa na CAG na yanayotekelezwa na watumishi mbalimbali yanaendana na sheria mbalimbali ambazo zimetungwa ndani ya bunge hili, na sisi ndio watungaji wa sheria hizi. Mheshimiwa Spika, mtego ulioko mbele yetu ni pale ambapo taarifa hizi zinakuja na baadhi yetu wataalamu na watumishi mbalimbali wamekeuka sheria na taratibu mbalimbali ambazo zinatungwa ndani ya bunge, na sisi kama wabunge tunaingia mjadala wa kuweza kuzijadili. Mheshimiwa Spika, kwa kuendelea kutoa taarifa ya kwa kuendelea kutoa maoni ya taarifa ya CAG, ningetamani Mheshimiwa Spika, tutakapopata nafasi ya Mheshimiwa mawaziri, mimi ningependa sana nitoe ushauri. Watakaposimama Mheshimiwa Spika, kwanza tupitie mapendekezo ya bunge hili ya taarifa ya CAG ya miaka miwili au mitatu iliyopita kabla hatujaanza kupitia mapendekezo ya mwaka huu. Kwa kufanya vile, tutakuwa moja tunadhibiti na kuimarisha maelekezo ya bunge hili kwamba bunge linapotoa mapendekezo kwenda kufanyiwa kazi, basi uimara wa taarifa huo uweze kufanyika. Mfano Mheshimiwa Spika, wakati tunajadili mwaka jana taarifa ya CAG ilionekana kwenye fedha za mikopo peke yake, mikopo kwa vijana, wakina mama na walemavu, taarifa mwaka jana kwa maana 2020 2021 zaidi ya bilioni 47 zilikuwa zimekwenda mahali ambapo pana utata, hazieleweki. Mwaka huu taarifa ya CAG inazungumza zaidi ya bilioni 88, kwa maana zimeongezeka zaidi ya mara mbili, na kwenyewe ndivyo matumizi yake hayaeleweki. Kwa kwenda kujadili bilioni 88 peke yake, tukaacha kupata maelekezo ya serikali na wizara husika, hatua walizochukua kwa wakurugenzi, maafisa maendeleo na wakuu wa idara mbalimbali waliosababisha hasara bilioni 77, tukakwenda kujadili bilioni 88, manake tunaacha kiporo huku nyuma, na inawezekana mwakani tukarudi tena kujadili zaidi ya bilioni 88. Kwa hiyo uendelevu huu Mheshimiwa Spika, ni lazima tuhakikishe kwamba sisi tunausimamia. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, kwenye bunge hili tumetunga sheria kwamba mwananchi akinunua chochote, akihitaji mahitaji yote, bidhaa yote, lazima aombe risiti. Na sheria hiyo tumekwenda tumetengeneza kanuni kwamba asipoomba risiti, mwananchi mnyonge wa kule kijijini anatakiwa kulipa milioni 3 kwa ile risiti ambayo hakuomba, mwananchi mnyonge kabisa. Na hili limekuwa likifanywa na TRA na wenzetu na linasimamiwa ipasavyo. Sasa tujiulize sisi, serikali imefanya malipo zaidi ya bilioni 10 na hawajaomba risiti ya electronics, lakini wamelipa fedha. Sasa nataka tujue Mheshimiwa Spika, nani anayewajibika hapa? Na ndio maana nasema Mheshimiwa Waziri, sisi inawezekana hatuna ubaya na nyinyi. Tunataka tujue mtakapokuwa mnatoa majibu, hasa waziri husika, wakurugenzi wa hizi halmashauri wote waliotoa risiti ambao kimsingi mmeshindwa kuwaomba ile milioni 3 ambayo mwananchi wa kawaida anatoa. Ukisimama kutoa majibu, mimi Mheshimiwa Spika, jana mawaziri walikuwa wanatoa taarifa sana kwa mheshimiwa bunge. Naomba na sisi turuhusu leo waziri atakapokuwa anatoa majibu ambayo hayaridhishi kwenye kipengele ambacho tunahitaji majibu, tupe nafasi tumpige taarifa. Mimi ningetamani waziri husika aniambie wakurugenzi waliolipa fedha hizi bila risiti za electronics wako wapi, na asiniambie wamehamishwa kutoka kituo A kwenda kituo B. Nataka aseme hadharani wamefukuzwa, wako kwa mujibu wa sheria mahakamani au wako wapi. Lakini ukiniambia umewatoa sehemu A kwenda sehemu B, Mheshimiwa Spika, nitaomba unipe nafasi ya kumcorrect Mheshimiwa waziri huyo ili angalau twende sawa sawa. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, tutakuwa angalau tunakwenda kama vile ambavyo imetakiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, la pili, Mheshimiwa waziri husika atakaposimama leo aniambie, atuambie ndani ya bunge fedha ya posi ambayo imekusanywa kwa nani ya posi milioni 11 bilioni 11 hazikupelekwa benki.
Hizi fedha hawa wakurugenzi wakuu wa idara wamezipeleka wapi? Na aseme yeye. Yaani natamani jibu liwepo Mheshimiwa Spika kwamba hawa wakurugenzi wa hizi halmashauri waliosababisha upotevu wa fedha hizi leo watatu wako mahakamani, wanne wako sehemu fulani, na usiniambie umewahamisha kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Mheshimiwa Spika, inauma sana na naamini wote tutakubaliana. Ni sawa na una duka lako, umemweka kijana asimamie mauzo ya duka lako, alafu yule kijana anakuibia fedha ya kwako wewe mfukoni, anachokiuza anakipeleka mfukoni, hapeleki benki wala hakupi wewe. Eti kwa kujifurahisha na kuchukua hatua unamhamisha kutoka kwenye duka A unampeleka kwenye duka B, alafu unapiga makofi kwa kujipongeza kwamba nimechukua hatua zinazostahili. Hii si sawa. Maana yake ni kwamba kama ni wewe una uchungu yule kijana amekuibia fedha yako, maana yake utachukua hatua stahiki. Tunataka tuone Mheshimiwa Waziri, mtakapokuwa mmesimama kutoa taarifa hapa, mtuambie hao wakurugenzi wakuu wa idara mmechukua hatua gani za kinidhamu. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Spika, nadhani litaongeza umaarufu. Lakini mengine Mheshimiwa Spika, ningetamani nitoe ushauri kwa Mheshimiwa Waziri, kwa serikali kwa ujumla wake. Haya yote Mheshimiwa Spika yanafanyika kwa sababu ya sheria zilizopo. Sheria ya utumishi wa umma, sheria mbalimbali za usimamizi wa manunuzi na sheria zote zinazoendesha miradi ya maendeleo. Ningemwomba Mheshimiwa Waziri waone namna ya kuzirekebisha sheria. Mfano, leo kijana analipwa 800,000 mpaka milioni 1 mshahara, afisa wa kawaida. Milioni 1 800,000 mpaka kwa mwezi. Kwa mwaka manake anachukua milioni 10 huyu kijana. Kwa miaka mitano ukizidisha milioni 1 ile kwa milioni 10 manake ana milioni 50 peke yake. Kwa miaka 10 ana milioni 100. Amekutana na dili la bilioni 2 mezani kwake, ambayo akifanya kazi ya utumishi wa umma kwa miaka zaidi ya 30 hata 50 mpaka anastaafu hawezi kupata ile bilioni 2. Maana atakupiga bilioni 2. Na akikupiga ile bilioni 2 anajua sheria yenyewe iko wiki. Kwa sababu sheria yenyewe ni kwamba utamsimamisha, utamchukua, utampeleka TAKUKURU, utampa barua ya kujieleza, ndivyo zinavyozungumza. Maana huyu hawezi kuogopa kuiba fedha za umma. Ndio maana ningeshauri sana serikali ifanye mabadiliko ya sheria. Ndio maana jana tulisema hapa, ikibidi iseme mtu wa aina hii kama inabidi, kama sio kunyongwa, basi itamke kitu ambacho kinaweza kufanya watu wote wakaweza kuogopa fedha za umma ili kuzichezea. Lakini nyingine, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni TAKUKURU. Nitaka nijue ni chombo gani kinachowasimamia TAKUKURU. Leo Mheshimiwa Spika, mkuu wa wilaya akienda kukagua miradi, akikuta kuna ubadhirifu, utasikia anasema hili fedha liko liende TAKUKURU. Mkuu wa mkoa hivyo hivyo, akija waziri hivyo hivyo, akija waziri mkuu hivyo hivyo. Najiuliza, TAKUKURU ukiacha haya ambayo yametajwa humu kwenye taarifa ya CAG, haya ambayo yanatolewa matamko na viongozi wa kisiasa na viongozi wa serikali, TAKUKURU anayo mangapi? Nani ambaye anakiregulate kile chombo kuhakikisha haya maelekezo, hizi kesi mbalimbali
Taarifa.
cha taarifa mbalimbali, kwa sababu hakuna chombo, na kama kipo maana yake kimeshindwa kusimamia TAKUKURU kuhakikisha kesi mbalimbali zinakwenda mahakamani.
Taarifa.
Ndio maana Mheshimiwa Spika, tunashauri kwamba kiwepo chombo maalum ambacho kinafuatilia kesi mbalimbali zote na matamko ya wanasiasa ambao TAKUKURU anapewa jukumu lake, ili angalau kwa kila mwezi, kwa miezi mitatu tupate taarifa Mheshimiwa Spika kwamba wanachukua hatua gani juu ya utekelezaji wake.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Jafari Chege. Kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa Spika, nitaka kumpa taarifa kwamba baada ya wilaya ya Bunda kupokea kesi zaidi ya 40 ya TAKUKURU, nilipoenda kwa TAKUKURU wilaya akasema yeye hana uwezo wa kupeleka hao watu mahakamani mpaka apate idhini ya TAKUKURU mkoa. Kwa hiyo ni process.
Mheshimiwa Jafari Chege, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa. Ndio maana nikashauri kwamba kiwepo chombo ambacho kina regulate, kina control hawa watu. Kwa sababu TAKUKURU ukiacha kesi ambazo zimetajwa kwenye taarifa, Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi. Haiwezi kupita mwezi hujasikia viongozi wa kisiasa au serikali kusema jambo hili. Kama imetokea mradi wowote wa wananchi, jambo hili TAKUKURU chukua kalifanyie kazi. Nani anayefuatilia yale mambo kwamba yanafanyiwa kazi sawa sawa, ili mwishoni angalau wabunge au serikali au wananchi wote tupate taarifa sahihi kwamba kesi hizi zinakwenda ndivyo inavyotakiwa.
Haya, asante sana. Kengele ya pili ilikuwa imeshagonga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja, asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.